Take us back a little bit to how did Hart come about? First of all, how did you guys come up with the name?
So the name, so the three of us met when we were acting. So mimi na Ken tulikuwa tunafanya.
Wait, all three of you can act?
Yeah, man.
Yeah, baya sana.
Yeah.
Sawa.
Yeah, tulikuwa actors.
Safi. That's dope.
We are dope actors.
Sindio? Safi.
Si wote ni actors. So mimi na Ken tulikuwa tunafanya zile set books zenye watoto wanasoma kwa shule.
Yes.
So we did traveling theater for like 2.5 years, almost 3 years. And then tukasema sasa tunataka kufanya like movies and TV and like theater in Nairobi. So that's when we met Mordecai, wenye tulienda hapo Kenya National Theatre. So
Nakumbuka ndo nilifanyaga audition hapo ya TPF.
Pia wewe.
So hapo ndo tulimeet na Mordecai. Mordecai walikuwa na play walikuwa nafanya, yeye ndo alikuwa na tu audition.
Yeah, man.
So after tume audition tukaingia kwa hiyo play. Then now after the play was done, unajua sasa you have to wait for another play. So you just hang around the area uone kama kutakuwa na a call for auditions. So hiyo time ya kuhang, Ken alikuwa akona guitar that he had borrowed from a friend.
I was playing for a while though.
Ulikuwa tayari unajua kucheza lakini?
Nilikuwa nishaicheza for a moment. Nilikuwa najua, nilikuwa nacheza tu mangoma zile za cover, like doing covers for like akina Nyota Ndogo. So nilikuwa naimba yani before.
Self-taught?
Yeah, self-taught.
Nice.
Though nilikuwa nikitravel each and every time nikitravel nilikuwa napenda kucopy sana. Nikipatana na mzee.
Si ndio?
Juu tunaenda traveling theater, akishika gitaa yangu hivi naenda niiona, naisoma exactly vile amenifanyia. Leo jioni. So it was kind of self-taught, yeah.
Yeah.
So yeah, kuna gitaa. Huyu Mordecai alikuwa poet. Mimi nilimjua kama poet. So Ken alikuwa anacheza and then tunafanya some poetry and then unajua pale theater there's a lot of artists.
Yeah.
Kwa hivyo ukianza tu kucheza kitu, kuna rapper atakuja ataanza ku freestyle, kuna mtu atakuja aanze kufanya nini. So I think hapo ndio chemistry ikaanza kubuild tu pole pole. Unaona, and then now apparently Ken had seen Mordecai on a singing competition or something.
The poet sang.
Yeah, actually, the previous day nilikuwa nimemuona kwa KBC, ilikuwa The Grapevine. So mimi nikaamba leo nimeenda nimepata huyu jamaa ametu audition. So the next day kama like 3 days nimekaa na wazazi wangu, nimekaa kwa na TV. No, msee, is it no, the guy alikuwa anafanya audition yani.
Si ndio?
Alafu ameenda hapa amefanya kama alikuwa anafanya
Spoken word.
Spoken word.
ilikuwa spoken word. Ongea, ameongea shanga. Niko zangu ama ni hawa? Si the same guy. So the next day nilipata naye ilikuwa ni so much easier yani kuanza tu kuinteract naye yani kimziki yani.
Yeah. So
So hivyo tu polepole. So tukaanza tu hivyo polepole, tukaanza kuimba, tukaanza kuenda kwa events pamoja. You see what tunatafuta tu footing. Unajua, we don't know the music thing, we're still doing music, we're acting, we're doing a lot of things.
Right.
Unajua, we're just hustling.
Right.
Naona, so and then people started asking, "Hey, what's the name of your band?" Ndio wanatuona kwa pamoja kila wakati tunaimba pamoja. So tukasema, ah, sisi band. We are just friends who hang out. Unaona, but when people keep asking, unaanza kuona, hey, maybe maybe there's something here, unaona.
Maybe I need to.
So maybe we just need to be serious about it and see, okay, let's see where it can go. Unaona? So hapo ndio ikabidi sasa tutafute jina. So we came up with so many names. Tulikuwa na jina mingi. Because siku mpaka tuliitwa sijui Young Achievers.
Young Achievers.
Yeah.
Sounds like an NGO.
Yeah, exactly. Alafu tukapata na askari. Sasa mimi na jioni yani tumetoka hapa pale tumeshikwa na askari kidogo, kulikuwa na msako huko kwetu Nairobi, tulikuwa tunaishi pale Ngara.
Ah, yeah.
Kidogo tukashikwa na polisi, tukamwambia, "Hey, what do you do? Kuja hapa," tukaingiza hapa kwa gari. "Hey, mnafanya nini? What do you do?"
Wasanii.
"Sisi ni wasanii." "Wasanii mnafanya nini?" "We young achieve." "Mna achieve nini?" Baada ya kofi, baada ya kuachieve.
Achieving.
Sikuona ni kama inakuja.
Tulikuwa tuna achieve makofi bana.
Achieve makofi.
Si tunataka watu watupigie makofi, sio tupige makofi.
Ah, tupige makofi. Hey, tuliswitch it up.
So how did it come about?
Sasa si ilibidi tutafute when we were doing Young Achievers, it's because at that point we didn't even know like vitu nini tunafanya, unaona?
Yeah.
Yeah.
Because Mordecai was also doing kushona. Ken pia alikuwa anachukua manguo kule nini anauza.
Unashona.
Yeah.
We were drawing, yani we were doing a lot of things at the same time.
Yeah.
Unaona? So we were looking for a name that can just encompass all of that.
Right.
Ndio kila mtu afeel ako included, unaona?
Yeah.
So that's when, and then we had a song Ilikuwa inaitwa Mziki ni Feeling. Unaona?
Mziki ni hisia.
Eh, mziki ni hisia.
Actually, that's true. Ah, yeah. But
So from there ndio ikakuja sasa hiyo we do this music from the bottom of our, not just the music, anything we do that is artistic ama kitu yote tunafanya na roho moja. So ndio tukaichukua hii ikakuwa Art from the Heart. So
Art from the heart.
All kind, so like all kind of art from the heart.
Heart,
Yes, and then now the underscore was just a bridge between the art and the heart. Hiyo wakati underscore ndio ilikuwa imeanza ni kama kutrend trend kidogo, unaona? So Art from the Heart and then Hart the Band.
So kila sanaa kutoka rohoni.
Sindio?
It's a long story.
That makes a lot of sense now.